Ripoti wiki iliyopita nilitoa taarifa kuhusiana na Moussa Balla Conte, typical, really typical defensive intact midfielder ambaye Yanga Afrika wamemsajili hii leo. Nikasema kwenye majina 12 ambayo Mwalimu Fadlu Davids, kocha wa klabu ya Simba, kocha wetu sisi, ambaye aliyapeleka kwenye uongozi wa klabu ya Simba kuhitaji majina hayo kuyapendekeza mara viongozi waweze kusajili, jina la Moussa Balla Conte lilikuwa ni jina namba moja. Maanake kocha Fadlu Davids alikuwa anamhitaji Moussa Balla Conte kumtumia msimu ujao kwenye kikosi cha klabu ya Simba, na akawaambia viongozi wa Simba wahakikishe wanalofanya wafanye wanalofanya, ila wamsajilie kiungo wa mali, kiungo wa boli Moussa Balla Conte. Matokeo yake klabu ya Yanga Afrika walivyosikia deal, viongozi wao walivyoshapu, wakaamua kuintervene deal, wakaenda kuzungumza na klabu ya CS Sfaxien na hatimaye wamsajili mchezaji wao, mchezaji leo wamemtambulisha rasmi kwenda kwenye klabu ya Yanga Afrika. Unajua sisi na Yanga tunazidiwa kwenye management, kwenye uongozi tu na sio kitu kingine. Viongozi wa Yanga Afrika wako sharp kuliko viongozi wetu. Viongozi wetu wako slow sana kwenye kufanya maamuzi. Maamuzi ya kufanya sajili bora au za kuchukua mchezaji bora, vikao vitakaa 20 mpaka 30. Wao maamuzi yao ni haraka, ndio maana wao tukigombania mchezaji miaka hii minne Yanga Afrika wamekuwa wakitushinda kuliko sisi. Kila mchezaji ambaye tunamgombania Simba, basi Yanga wao wanamchukua kirahisi. Ujiulize kwa sababu gani? Na tujiulize swali, kwa nini ripoti ya wachezaji 12 ambao Simba tunawataka, ripoti ya mwalimu ambayo ipo kwenye uongozi wa klabu ya Simba, kwa nini Yanga Afrika majina yote wanayo? Nani kayapeleka? Tafasiri ya haraka haraka ni kwamba pale klabu ya Simba tuna viongozi wengi ni Yanga. Hiyo ndio tafasiri, tusifichane. Na wakati sisi tunaongea haya, kukataa uongozi au kuwa na viongozi hatufai, hawa walioko madarakani, manake Mangungu na watu wake, wajumbe wake wa bodi kina Trage na wengine wote hawafai, wameshindwa kazi. Bado kuna Wasimba wajinga wajinga ambao wameendelea kulala usingizini, wanaona kwamba hawa viongozi wanatufaa na wakiingia kifua. Niwaambie tu, hakuna litakalobadilika ndani ya klabu ya Simba kama hawa viongozi tulionao wataendelea kubaki pale Simba Sports Club. Hakuna litakalobadilika hata kidogo. Hakuna litakalobadilika ndani ya klabu ya Simba kama Mangungu na genge lake wote na viongozi wake wataendelea kubaki. Kama hawa kina Trageni wataendelea kubaki klabu ya Simba, msimu ujao tutapigwa nje ndani na Yanga, ubingwa hatuchukui, atachukua Yanga, na tumeshaanza kupigwa KO. Moussa Balla Conte mmemuona huyu hapo, ametua klabu ya Yanga, viongozi wao wamemaliza dili. Mchezaji ambaye tumemuona sisi watu wa kwanza kumuona, watu wa kwanza kumfuata mchezaji, tumekuwa mwisho kumkosa mchezaji, wao wamekuwa wa kwanza Yanga Afrika kuchukua mchezaji. Viongozi sisi hatuna. Tukisema kwa Dr. Mohamed Hamisi, viongozi hatuna. Kuna watu kazi yao kuwaongopea watu. Oh, tumeshakamilisha usajili. Upi? Upi? Hakuna usajili hata mmoja ambaye tumekamilisha. Hayupo mchezaji hata mmoja ambaye sisi tumekamilisha. Hawa wanawadanganya, hawa wanawadanganya. Kuna mtu kazi yake kudanganya, kwa hiyo tumekamilisha usajili, kumbe uongo. Yaani huyo ambaye anakuambia tumekamilisha usajili ni uongo mtupu, hafai. Upi? Upi? Hakuna mchezaji hata mmoja ambaye sisi Simba tumesajili mpaka dakika hii. Yanga wanaendelea kutunyoosha. Unaona viongozi wao? Chuma hiki hapo, Moussa Balla Conte, asemeni sasa. Ukiwapita nisema Moussa Balla Conte amesajiliwa Simba, amesajiliwa Yanga, mkanibishia. Oh, kelele kelele. Chuma hiki hapo kimesajiliwa Yanga, kipo Yanga na bado Mohamed Hussein ameondoka Simba. Pigo lingine hilo. Tunaendelea kumpatia viongozi hawa. Tuendelee kuwa nao. Si kazi yetu viongozi wanaojua kazi yao tu ni kufungia mashabiki, kuwakataa mashabiki na kubishana. Hiyo ndio kazi wanayojua viongozi wa Simba tu. Hatuna viongozi, tunahitaji watu wapya, vijana wenye spidi, wenye IQ na maarifa makubwa wa kuweza kushindana na injinia kwenye kila kitu, kwenye usajili, kwenye kusimamia klabu na mipango ya nje ya uwanja. Ndio tutaweza kutoka hapa tulipo kwenda huko mbele. Kama hawa wataendelea kubaki, tujiandae na maumivu, tujiandae na kufungwa na Yanga bingwa tena msimu ujao. Bye bye. Zoa za Cuba.